Mungu ni nguvu ndani ya mwanadamu.
ZumaridiNews TV.
Makofi gani haya? Piga makofi na nderemo. Sijasikia bado. Bado. Say amen, hallelujah. Tukae na Mungu atubariki watumishi wa Mungu. Basi na mimi na kila sababu ya kumtukuza baba yangu Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, watumishi wa Mungu kunipa neema ya upendeleo kwa siku njema kabisa takatifu ya leo. Mungu amenikirimia kusema na roho zake katikati ya ibada ya Jumatano. Mpe makofi Zumaridi ya Bwana. Ainuliwe mfalme. Tumeambiwa tuwe na mchaka mchaka ndani ya roho zetu, hakuna kutulia. Yaani roho ni mchaka mchaka, ni kutafakari, ukaa rohoni kwa kwenda mbele ili shetani akose mlango wa kupita ndani yetu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mtawala. Ainuliwe mmiliki wa ulimwengu wa dunia nzima kwa ujumla. Amen. Leo inapaswa kuchangamka. Atukuze mfalme. Haitakiwi leo kulala. Inatakiwa leo kuchangamka changamka. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Maana leo ikisinzia adui anakuvamia. Maana adui anawinda roho yako. Adui hawindi mwili. Adui anawinda roho. Na adui haipo katika mwili, yupo katika roho. Kwa hiyo kama adui yuko katika roho, atawinda roho yako. Kwa lazima uwe na utayari ndani ya roho yako, uwe kamilikano katikati ya ulimwengu wa roho. Atukuze Mfalme Zumaridi. Hakuna kujisahau. Tunawindwa, tunalala, tunawindwa. Usifikiri kwamba shetani mpaka saizi hajui kama unatafuta sadaka, anajua. Atukuze Mfalme Zumaridi. Anajua kabisa hilo limo kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo akipata gepu ndani ya roho yako tu, akapata gepu, nakwambia yataingia, yataanza kuingia malalamiko ndani yako. Hii ni safari ya wokovu. Hii ni safari ya kupata uzima wa milele. Sio mchezo. Atukuze Mfalme Zumaridi. Ni safari ya kupata uzima wa milele. Kwa kama ni safari ya kupata uzima wa milele, lazima ina vita na vipingamizi vingi. Sio safari ya kwenda sokoni. Sio safari ya kwenda dukani kununua mboga na kuja kupika na kula. Ni safari ielekeayo katika pumziko la milele. Atukuze Mfalme Zumaridi. Kwa na pumziko la milele hautalipata kwa lele mama. Nikwambie, raha ya milele hautaipata kwa lele mama. Na ndio maana hata watakatifu wanaitwa walioshinda vita. Sio mchezo. Ni kupambana hasa. Mtakatifu anaitwa aliyeshinda nini? Aliyeshinda vita. Vita vi katika ulimwengu wa roho. Sio kwa macho ya damu na nyama. Shetani hawezi kupiga hii kwa macho. Tutamkimbia. Kwanza chia mguno huyu shetani mapema na tisha, tutamkimbia. Kwa anakuja kwa lugha ya utaratibu ya upole, hata utamjua kama ni shetani. Atukuze Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Hautajua kama huyu ni shetani. Anakuja kwa lugha nzuri. Unaona wenzetu ambao shetani, angalia walivyo. Utagundua kama ni shetani huyo kama umefungwa akili zako. Walivyo na utaratibu. Angalia sasa. Anakuja anajifananisha na Unavamiwa. Unavamiwa vizuri mno na unashikwa vizuri kabisa. Unajikuta kwenye moto tunaungua. Kumbe ulishikwa huko bila kujua kama umeshikwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hakuna wanadamu wanaingia kwa lele mama. Kila mmoja lazima apambane, apambane, aipambanie roho yake. Roho yake ipumzike sehemu salama. Maana lazima ipumzike. Lazima ipumzike. Lazima ipumzike. Lazima tufe, lazima tuondoke, lazima tuhame katika maisha haya ya dunia tunayahama. Lazima tuhame. Na shetani anainua vita, anataka tuhame. Tukihama tujikute tupo katika mikono yake. Tukihama tujikute tu tayari tupo kwenye 18 zake. Ndicho anachokitafuta kwetu. Sasa wewe bado uko hai na una ufahamu mzuri kabisa na unaelekezwa na unafundishwa, fuata maelekezo. Siku kihama ujikute sehemu salama. Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Kwa unapopewa maelekezo, maelekezo yanapotoka, kubali, pokea. Sema amina, haleluya. Pokea maelekezo unayosimamishiwa. Ndiyo msaada. Hakuna msaada zaidi ya maelekezo kutoka kwa kiongozi aliyekabidhiwa wewe. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala Mungu chini ya jua. Kwa hiyo maelekezo ukipewa, fuata. Fuata njia, kubali. Kubali, pokea. Usimruhusu shetani akajibu ndani yako. Hii ni vita. Vita takatifu kabisa hii. Vita kabisa hii. Yaani vita ya mtu usipojipigania, hakika unaenda na maji unajiona hivi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Tumefungwa kwa sadaka, tunafunguliwa kwa sadaka. Tumebanwa kwa sadaka, tunafunguliwa kwa sadaka. Halafu kingine, sadaka unayoitoa wewe ni laini. Sadaka laini. Sadaka yako wewe unaitoa ni ya hela. Ya yule sasa yeye hatoi hela. Hatoi hela. Kamwe. Hatoi hela wala hatoi mnyama. Anatoa mwili wake, anatoa mtu. Sadaka ya kwako ni laini. Ni sadaka laini. Unayeambiwa kutoa wewe. Atukuze mfalme Zumaridi. Sadaka nyepesi, nyepesi, ile ni nzito. Na anatii. Na anaenda bila shuruti. Na anatii. Maana kuna jambo anatafuta pale. Anatafuta aendelee kuheshimiwa. Aendelee kutukuzwa yeye na nguvu ya kuwakalisha wanadamu. Wamuelewe wanadamu kwa nguvu ya giza. Wamuelewe. Sasa nikikwambia kwamba sadaka unayotoa wewe ni laini. Sadaka haina maumivu, ni laini. Sio kama hizo. Sadaka laini kwa hiari yake. Kwa sababu kuna jambo analitafuta, kuna kitu anakitaka, hataki kipotee. Ile sadaka. Anatoa mwili wake sadaka, anatoa watoto sadaka, anatoa watu wazima sadaka. Wanadamu sio ng'ombe. Sio ng'ombe, sio hela, sio hela, sio ng'ombe. Watu, mwili. Kwa hiyo wewe unatoa sadaka laini mno, lakini bado laini unaiongelea tena inachafuka, wakati ni laini. Na inakufungua wewe mwenyewe na ng'ombe utaila wewe mwenyewe.
Sio kama ilifanyisha Zumaridi, ng'ombe inanunuliwa hapo, zinachinjwa, tunakula sherehe. Wewe mwenyewe unakula, unashambulia zile nyama, nirundikie hii. Ni sadaka yangu, ni hela yangu, ile unarundikia unataka. Atukuze mfalme Zumaridi. Sadaka kila leo nawaambiaga, sadaka ndiyo power. Power ni sadaka. Si unaona sasa? Mtu anatoa mwili wake sadaka, anapata nguvu. Sasa wewe unataka kutumika na kile kidogo ambacho unakipata unakishughulikia tena. Haya, hiyo nguvu ya kuponya wagonjwa utaipata wapi? Hiyo nguvu ya kukubalika na kuwakalisha watu wakakusikiliza utaitoa wapi? Na hiyo sadaka laini umeiongelea tena, hiyo laini ambayo haina maumivu umeiongelea. Lakini anayetoa mwili wake sadaka. Kwa hiyo lazima wewe uliyekaa hapa ujifunze kutoa sadaka takatifu. Sadaka takatifu. Unakuja unajikomboaje mtumishi kwa zege hii? Zege. Hiyo ni zege, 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 zege imewekwa zege. Inasililiwa zege. Sasa unatakiwa utolewe kwenye ile zege, upigwe utoke. Tutafanya sasa ndio tumekamata kiasi hicho. Hakuna malalamiko, wewe tafuta tu huko. Pata, kimbiza ukombozi wako na ukombozi wa karama yako, na baadaye unakwenda katika uzima wa milele. Uzima wa milele, amani ya milele. Atukuze mfalme Zumaridi. Unakombolewa, ukombozi wa utumishi wako, ukombozi wa unabii wako, ukombozi wa uinjilisti wako, uchungaji wako, uwe na nguvu na power. Utaenda kuyakaisha kama hiyo mikono yaona jana hapo, nilikuwa naangalia hapa ile juzi. Yamevaa mavazi meusi. Oh, oh. Sasa hayo ndio kayakalisha. Hey. Bali hayo sasa ndio yakakae chini yaseme amen. Kwa jina la Zumaridi, amen. Hayo si dunia nzima ni ya Mungu. Sasa hayo ambayo yamevaa vile, yamevaa, yamejaa nguvu za giza, yamejaa nguvu za kuzimu, yametoa masadaka na masadaka kule, yameimarika. Sasa ukayakalishe hayo yakuelewe. Yakuelewe na yakutii na yasikohoe kwako. Hayo hayo yakae chini yako, yakusikilize, yatii, yakuelewe, yapondeke roho. Hayo yaliyojaa nguvu ya giza, wewe nguvu ya Mungu haijajaa ndani yako, utaenda kuyakunja hayo, utayakunja hayo, yamejaa nguvu ya giza, yaani kwamba ukayakalishe wakati wewe umepelea, yanaukalisha wenyewe. Na wewe kupokea nguvu unaelekezwa, unaambiwa maelekezo unapewa kwamba acha hata sadaka ya Jumapili hapa, nawaambiaga usilalamikie, toa na uitafute kabisa. Jumapili weka sadaka kama ulivyokuwa unaweka kule, ndipo unapozidi kutoka kule kupitia sadaka hii. Sinaeleweka? Kata ya Jumapili usifanyie mchezo, ndivyo inavyokukomboa, ndivyo unavyopimana. Hapa kuna Mungu wa kweli. Kule uliabudu kwa shetani.
Uliko kumekuwa zege. Ndivyo unavyosikia. Lakini ukiona kawaida, ibada ya Ijumaa kawaida, Jumatano kawaida, Jumapili kawaida, umekaa tu kawaida, kawaida kawaida, na sio kama unayo, lakini umeshawekea bajeti ya kibinadamu nyingine. Utabandukaje sasa kwenye zege hiyo? Fungu la kumi kawaida, sadaka zinazokusaidia sasa hivi kusaidia na kukomboa utumishi wako ni unazozitoa kwenye kanisa hili. Unazozitoa hapa, unazozitoa kwenye kanisa hili ndizo zinazozidi kukukomboa kule. Iwe ni ya Jumatano, iwe ni ya Ijumaa, iwe ni ya Jumapili, ndivyo unavyozidi kutoka, ndivyo unavyozidi kutoka kote, ndivyo unapobanduliwa. Unaitoa kabisa kwa roho na unaiombea, ikanene, ikatende jambo, ikabomoe zile zege. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Haleluya, mwana mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala Zumaridi Mungu jina. Ndivyo unavyozidi kufunguliwa kupitia sadaka za eneo hili, ndivyo zinavyozidi kukutoa kule. Lakini na hizo kuzichezea tena, Mungu anakuangalia. Sasa nitakusaidia kwa sadaka gani? Nitakusaidia kwa madhabahu ipi? Sasa hii ndio madhabahu takatifu ambayo imepata kibali kwa Mungu, na madhabahu hii ndio inayokukomboa wewe katika madhabahu zote. Kwa ukichezea madhabahu ukacheza, Mungu anakuangalia. Iwe ni sadaka moja ya kumi, iwe za hizi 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 tu mnazo kama za hizi hizi hizi. Na ndivyo mlikuwa mnatoa kule, hizo hizo zikawafunga. Hizo hizo. Na ndizo leo mnapokuwa mnatoa hizo ndio zinaweka huru. Atukuze mfalme Zumaridi. Lakini ukichukulia kawaida, kawaida, kawaida inaponza, kawaida inaua, kawaida inadumaza. Nawaambia, kawaida inaua, kawaida inaponza. Kwamba ulikuwa kwa Mungu, ila kawaida zako Mungu akutenda jambo wote kwako. Uliishi kwa Mungu, ulimwabudu Mungu wa kweli, lakini ndani yako ulikuwa hauna kumaanisha, haumaanishi. Kwa ile kawaida inakuponza. Na upo katika kisima cha Mungu. Hichi ni kisima. Wewe angalia tu watu wa Mbinga nauli 200,000 kufika hapa. Hebu niambie, sio Mbinga ni mbali, Dar es Salaam ni karibu. Mbinga ni mbali, anatembea siku mbili ndio anafika. Dar es Salaam ni masaa 16 umefika. Mbinga ni siku mbili. Kwa anatoa laki zake mbili. Kwenda na kurudi 200,000 karibu na nusu ndio anafika. Bado na sadaka anatoa na michango anatoa. Na wanasafiri wanakula gharama za kupanda mabasi kuja hapa. Na anayetoka Mbinga anunguniki. Anajua anachokitafuta. Dar es Salaam sasa hivi ni 100,000. Gari Dar es Salaam ukipanda zile nzuri zile za zile VIP ni laki, unakuja bila mawaa laki. Kwa hiyo kurudi 200,000. Na mchango anatoa. Wewe unakaa Mwanza, hugharamiki nauli za kumfuata Mungu. Wenzako wanagharamika nauli za kutafuta utukufu, wanatafuta kwa gharama, kwa gharama, na sio kwamba wanazo, wanapalangana mno. Sio kwamba wanazo, wanapalangana kwa sababu wana nia na roho ina nia, ina nia. Mungu anaangalia, anafungua milango, anafika. Wanapalangana kama wanazo, hawana, wanazo kaza kawaida, wanapambana nia. Palipo na nia pana njia. Ukiweka nia pana njia. Atukuje mfano wewe. Ukiweka nia tu njia inatoka. Mungu anajua huyu bila sadaka atakombokaje. Kwa hiyo wanaangalia nia yako, ila Mungu akikuona umekaa nyumbani, Mungu anajua mimi sina, utakuwa John sina. Umebweteka mpaka na Mungu anakuangalia Tuone sasa tutapataje. Atukuze mfalme Zumaridi. Leta kabisa bila kuguna, leta. Unajisaidia, unajikomboa. Ukombozi ndio unajikomboa. Wewe shetani tangu, wewe niambie, tangu sisi hata hatujategemea kuzaliwa. Sasa zile kafara za mwanzo ambazo zimemwagwa zilishika dunia nzima. Lengo la shetani ulimwengu wote umtukuze yeye. Ni kama vile sisi tunapotoa sadaka za ukombozi wa dunia, tunatoa sadaka ya ukombozi wa dunia, dunia nzima ikombolewe. Na wenyewe wanapokuwa wanamwaga, wanatoa sadaka ya kuzuru dunia iwe chini ya mikono ya shetani. Na zege inawekwa pale sasa safi. Funga fahamu za wanadamu wote, funga akili. Ndio maana ikitokezea imani ya Mungu wa kweli, shetani anainuka. Sababu alikuwa anataka atawale yeye. Hicho hicho kidogo ambacho unakipata, hicho hicho ndio ufunguo wako, hicho hicho mbele za Mungu ni kikubwa, hicho hicho pambana nacho. Atukuze mfalme Zumaridi. Wewe unarizika kwenda jehanamu na shetani wewe? Unarizika? Ona wenzetu yanayotoa kafara kiasi, yanayotoa kafara likifa. Angalia jinsi ilivyo na neema wenzetu. Kwa sababu hayajui. Shetani ameyajengea kama hakuna Mungu. Kayajengea hakuna Mungu. Kwa hiyo wao wanajua Mungu hayupo. Ndivyo wanavyojua hayupo. Kwa hata akifa katika mikono ile Mungu anamfuata tena msomba tu, si ajui. Anaenda mbinguni. Au analeta kwenye jengo. Sasa sisi sio kama hadi tukisombwa. Tukazolewa. Tukabahatika kwenda kule. Shetani akatubahatisha akatubeba. Tutatolewa. Sasa si lazima tujipambanie. Atukuze mfalme Zumaridi. Pambana. Pambania roho yako. Pambania roho yako. Na pasipo Zumaridi hii dunia ilikuwa inakuwa kama Sodoma na Gomora. Nakwambia ingelipuliwa kwa uchafu huo, ilikuwa inaenda kuchoma. Teketezwa Sodoma na Gomora tu, yani dunia ilikuwa ingechoma tu. Angalia sasa uchafu ambao unafanyika sirini ambao sisi hatujui na Mungu anauona. Ona uchafu unaofanyika sirini ambao hatujui sisi wengine, watu ufanye hatujui. Kwa hiyo Mungu sana anaona. Amefikia hatua Mungu akaachilia kibiriti. Angeachilia kwani kibiriti Sodoma na Gomora aliachilia kwani? Si kwa sababu ya maasi. Maasi si yaliongezeka. Uchafu si ulizidi, ukahaba ukazidi, mambo kula uchi ulizidi, takataka zilizidi, akaachilia kibiriti, choma, teketea. Nianze moja. Ndiko tulikuwa tunaenda kuchomwa kabisa. Kuchomwa na kuwa majivu na kutokeza kwenye moto. Kwa hizi anasa na kwa unafiki huu, unafiki wa sauti, unafiki wa kutembea, unafiki wa sauti ya madhabahuni na unafiki wa kutembea kwa utaratibu, kumbe ndani uchafu, ilikuwa inateketea kabisa kama Sodoma na Gomora hii dunia. Ni kuachia kibiti sha, nimechoka mimi Mungu. Chomeka watu wote, teseka kwenye moto, baadaye kufa, nenda motoni jehanamu, kalime huko. Neema tu ambayo Mungu akamkirimia mwanae kipenzi Zumaridi. Ilikuwa hakuna ujanja kwa takataka hizi, ilikuwa kuna ujanja. Kwa sababu sasa na watu ile nguvu wakaambukizwa, wakageuza kama starehe. Wakageuza kama starehe, kumbe wanaliazimisha agano. Wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Mungu alisema akatoa, alisema kabisa kuhusu agano la mapenzi ya jinsia moja. Yalikuja maono mangapi hapa mazito na magumu hapa, na tukayasikiliza. Sasa Atukuze mfalme Zumaridi. Na wanadamu wakageuza ndio starehe. Yaani bila huko hawezi, haoni amani, haoni raha. Mpaka tu afanye kule ndio aone raha. Kumbe ni agano wanazidi kuliimarisha. Yeye anajua anafanya starehe zake, kumbe ni agano. Anajumulishwa ndani ya agano. Mwanamke inamfanya roho ya kutaka tu huku, mwanaume inamfanya roho ya kutaka tu huku. Wanazidi kuliimarisha agano kuzimu. Wanazidi kuimarisha. Unakuta wanawake wameoana, wanawake kwa wanawake wameoana. Wanashughulika, shughulikiana. Kudumisha agano. Kwa hiyo Mungu hayo yote alikuwa anayaona. Hayo yote Mungu Baba alikuwa anayaona. Kwa hiyo kama sio mwamba huyu, nakwambia Mungu angechoma dunia na hamna pa kukwepea, ingechomwa tu. Na tusiofanya tungeamulia kuchomwa wote. Teketea. Ghadhabu ya Mungu haichagui anayefanya na afanye. Teketea, umechoka wote dunia nzima. Kwani si Bwana Mungu alichomea nini? Kwa hiyo nafikiri alifanya wote. Kwamba wote ndio walifanya hayo maasi. Kuna wengine ambao hawakufanya, lakini Mungu alighadhabika akachoma. Alichoma wa kwake akachukua akapeleka huku mkono wa kulia, wale wahusika akapeleka kuna kushoto. Aliua akachoma. Alichoma baadaye na akagawanyisha. Baada ya roho kufika kule juu, akagawanyisha, nyinyi njooni kusifu na kuabudu, nyie katika kitendo katika ziwa la moto. Shetani maasi yaliongezeka. Maasi yalizidi. Sasa leo ndio maasi yameongezeka zaidi hata Sodoma. Zaidi. Yaani sasa hivi ndio zaidi. Kama ni shetani amepamba moto, ndio zaidi. Kazi zake zina zaidi na zaidi. Sasa tumepewa neema hii. Mungu anapotamka toa sadaka, acha kuongea. Unaongea unajua uko katika tabia. Acha, tulia. Wewe tafuta kimya kimya. Fanya yaani wewe fanya juu chini tu wewe mwenyewe. Mungu ananiona kabisa. Anakuona kweli, anakuona, ila fanya juhudi. Sana ni wewe umekaa, fanya juhudi. Kwenye juhudi zako Mungu anakutoboa kwenye juhudi zako. Atatoboa kwenye juhudi zako hapo hapo. Anatoboa kwenye juhudi. Unakuwa na nia. Palipo na nia pana njia. Unakuwa na nia. Mungu anatazama nia yako. Tuna Mungu. Sema sisi hatumaanishagi. Maanisha huyu ni Mungu. Maanisha naumia rohoni. Umia rohoni la jinsia moja ulikitenda hilo. Sasa angalia na wengine ambao walifanya. Aliyetenda ni huyo. Lakini wamefanya na wengine wasioona. Wameshiriki tena nyuma kinyume na maumbile, wanaume kwa wanaume, na mpaka leo linafanyika na wanaona kama ni moja ya starehe zao, yaani ni moja ya starehe, lakini kumbe zinadumisha agano. Kila mmoja anapaswa amaanishe, tuamkeni tena, tuamkeni. Amka kabisa uliyelala, amka. Usipoamka basi wewe utalala jumla. Kila mmoja amaanishe ndani ya roho yake, maanisha, maanisheni. Tembea roho yako inaumia. Tembea roho yako inaumia kabisa, inaumia. Kumbe nilikuwa ndani ya vitu kama hivi, inaumia. Baba nisaidie. Tembea unaniita ndani ya roho yako. Tembea roho yako inaugua, inaniita. Ili Mungu aone kweli umepondeka, kweli una hatua ndani yako. Asiangalie Mungu akaona huna hatua. Aone kabisa ni una hatua ndani yako, kuna hatua umeichukua, haujakaa tu katulia. Kwa mfano kama mimi kila mwezi mimi nimeshachukua hatua, sasa hivi kila mwezi natoa ng'ombe yangu mwenyewe. Nimeshachukua hatua hapo. Hapo nimechukua tayari, naanza mwezi huu hapa. Ng'ombe namwaga kwa ajili yangu mimi. Wewe sijui.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hapa tumeletewa somo. Yaani Mungu amekuletea uchukue hatua. Chukua hatua. Somo hili. Kwa hiyo manabii kama nabii na nyinyi muorganize. Wazee wa kanisa muorganize. Si nani muorganize, mitume. Lazima tuchukue hatua. Tuna Mungu wa hivi. Hatujalala. Tuna Mungu wa hivi. Hatulizi ufahamu, hatukai rohoni, hatuna kuomba, yaani hamna na Mungu, yaani nguvu inashinda ikae wapi? Inashinda nguvu ikae wapi? Ambayo ina heni tu ile nguvu ina heni. Ina yaani haitulii. Kwa sababu hatuna utulivu wa roho, hatuna tekniki ya kubeba nguvu, hatuna. Unakaa kusubiri kupanda juu. Huja tafakari, huja kaa rohoni, hujajitakasa, hujatengeneza connection yako na Mungu. Unapanda panda tu kule juu, utatoka na mikosi. Yeah. Fanya maandalizi. Unatakiwa kutambua kwamba napokwenda kwa Baba sitoki kama nilivyoingia, na kwenda kwa Mungu. Nani alimwona Mungu akiwa mchafu na akafanikiwa? Wewe Mungu huwezi kumwona kwa macho ya damu na nyama. Mungu anakaa ndani ya kiumbe. Leo kuna binti mmoja amekuja huko na mtoto wake. Huyu mtoto. Ngoja nikufundishe wewe. Wewe unakuja kuja tu kule juu. Huyu mtoto si kuniona ya kwanza huyu. Huyu. Mama yake ameniambia nilipokuja kule juu. Ile alivyoona siku ya kwanza alishtuka. Siku ya kwanza mama yake ndiye amemleta hapa. Ilikuwa ni wiki gani? Kwenye ukombozi huu wa juzi. Ule wa mwanzoni. Aliponiona mtoto akakutanisha macho hivi, alishtuka, akatetemeka. Kumbe ni yule ufalme wa giza. Mama yake sasa akamuuliza, wewe kwa nini ulipomwangalia baba ulishtuka hivi, kuna nini? Anawaka moto mwili mzima huyu mtoto. Nimeona ni moto limemvaa kuanzia kwenye kichwa kwa mwili mzima anawaka moto. Huyu mtoto kuja kwenye ramani akagundulika ni mchawi. Ana falme za giza ndani yake. Akaanza kumweleza mama yake jinsi anavyoonaka kuzimu. Na wakati huyu alikuwa anaishi wapi? Morogoro. Kwa kimwili alikuja ile siku hapa, nilipokutana naye akataka kukimbia. Akaona kilichoko ndani yangu. Mpaka sasa hivi kanisani anaogopa kufika hapa. Mama yake anaenda kwa nguvu, anaogopa. Kwa sababu aliponiona. Akaanza kumweleza mama yake jinsi ambavyo huwa ninawakuta kuzimu Morogoro, nikiwa na upanga na wafyeka. Mpaka wakati mwingine anaogopa kutoka kwenye mwili kwenda kuroga. Anafikiria je, yale mapanga akija tena yule akitukuta tena yule anayefyeka kule kuzimu. Lakini wewe kibinadamu unavichukulia simple. Unakuja kule juu simple, hauambulii kitu. Huyu aliniona hivyo kwa sababu katika ulimwengu wa roho, alikuwa katika roho. Kwa alipokutanisha ni macho hivi akakiona kilichoko ndani. Tuliona nini kwenye mwili wangu? Tuliona nini?
Niliona moto.
Na mimi huwa nilionaga wapi? Nikiwa kule Morogoro.
Nakuonaga na upanga wa moto.
Nafanyaje?
Natupiga nao.
Morogoro. Kuzimu za huko. Kabla hajaja hapa kimwili. Kwa huyu alikuwa anajua kabla hajaja hapa kimwili. Wakichoka wakienda kuroga mimi nawakuta kule. Huyu amekuja kuona sura yangu hivi na moto, akakumbuka. Kaka, wewe na amani mtoto wangu eti. Umeona? Kwa hiyo wewe unapoteza haki zako za msingi. Unapoteza haki zako za msingi ambazo Mungu amekupatia wewe. Zinapotea kwa sababu ukija kimwili Utahudumiwa kimwili. Hata maombi nikiomba yatagonga mwamba, yataenda kama kimwili, kwa sababu umekuja kimwili. Nimeenda sadaka fungu la 10 kimwili, nimekuja kushukuru kimwili, nimeenda sadaka niombee karama yangu kimwili. Mungu anatenda kimwili? Anatenda kimwili Mungu? Hautamuona kamwe katika maisha yako. Hata mnapokuja kufungiwa wiki na kufungua wiki, lazima useme na Zumaridi upande katika roho, ujitakase, uwe msafi, ndio uende mti wa uzima. Mungu tangu mwanzo alikaa ndani ya binadamu, akatenda ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ukiamini na ukaufuata mti wa uzima kiroho, utakutana na Mungu na majibu yako yako pale katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya Mungu ingekuwa ipo kimwili, tungeliiona kimwili, lakini kwa sababu nguvu ya Mungu iko katika roho, haiji katika mwili, huwezi kuiona. Ila nikikutamkia neno linakuja na nguvu. Ukiwa kimwili na nguvu inajirudia mimi, ukiwa katika roho nguvu inakuja inafanya nilichokiagiza kwako. Mazoea yanaponza. Siku zote mwanadamu anayekaa karibu na bwawa au anayekaa karibu na ziwa, karibu na kisima, huyachezea maji, huyachezea maji. Lakini aliye mbali na kisima akifuata ndoo moja ataitumia vyema, akiona ni mbali. Baba yupo tu nitamuona, baba yupo tu nitamuona, kila siku naliona, kila siku naliona, kila siku naliona. Unajenga mazoea. Hata anachokupa ukithamini, maana hata kesho utakuja tena, hata kesho utakuja tena, hauthamini. Kama unajikuta mnadumaa, karama zinadumaa, Mungu anajificha kwenu kwa sababu mmeishi kwa mazoea na kuona ni mwanamke mwenzenu, ni Sister Dutu, ni namna gani vipi? Nguvu ya Mungu inajificha kwenu, uso wa Mungu unajificha kwenu, hamtauona kamwe. Karama zinakufa, zinateketea. Mungu anashindwa afanyeje? Maana kiangalia roho yako imejaa mazoea na kawaida. Kawaida inaua. Hakuna mwanadamu aliyemzoea Mungu akaishi, lazima utakufa tu kiroho. Hakuna mwanadamu aliyemzoea Mungu akaishi, maana ukilizoea hata ikutamkia omba hautaomba, usimelizoea. Kaa rohoni hautakaa rohoni, usimelizoea. Tafakari katika uwepo hautafanya, nitakachokuambia hautakifanya, hautakifuata kwa sababu umelizoea. Nitakutamkia baraka hautaiona, takutamkia kuinuliwa hautainuka, hautainuliwa. Nitakutamkia kukimbiliwa na mataifa hautakimbiliwa, hautakimbiliwa. Takutamkia uketishe wakuu hautawaketisha, hawatakaa wakuu mbele yako, kwa sababu umekuja kwa mazoea. Matamko yangu umeyazoea, umefanya kawaida, na unaona wagonjwa wanapona, lakini kawaida imedumu ndani yako. Kwa hiyo hautaona jambo lolote likitendeka ndani yako. Hata nikisema jambo utanirudisha mabaya katika roho yako. Leo itaongea zaidi ya mdomo. Tumeshazoea naye huyu, kila siku atuambie hata tuoni. Utanirudishia. Roho yako itasema, itatoa uchafu, kwa sababu umelizoea. Huna hofu na mimi, huogopi. Unataka Mungu ajidhihirishe ndani yako, Mungu ajifunue ndani yako ili umuone. Ni binadamu gani aliweza kuona Mungu akamhubiri? Hata ni shetani mwenyewe anatumia miili ya wanadamu kuwafunga wanadamu. Shetani anakaa kwa waganga, anakaa kwenye mwili kwa habari ya kumfanya mwanadamu ateketee katika ziwa la moto. Shetani anakaa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo hata wewe leo mazoea Katika kifua changu anajificha. Mpaka mtasema Mungu alisema siku hizi haipo. Baba ameshaishiwa nguvu. Umeishiwa wewe. Umeishiwa wewe. Haishiwa nguvu siku hizi. Ile nguvu ya sasa iko wapi? Jichunguze wewe. Mungu ndiye amekuacha wewe. Sio mimi. Kwa kosa gani? Hiyo mtenda Mungu. Mpaka Mungu aniache mimi. Jichunguze wewe. Mungu anajificha. Utukufu wake unajificha kwa sababu yako wewe. Mungu anafungua kifua kuangalia roho yako imekaaje. Ndipo anafungua kifua huko. Mungu anakifunga kifua changu, anaifunga nguvu yake kwa sababu haoni pa kuipitishia. Mungu anashinda kufanya jambo kwako kwa sababu ya mazoea. Ukimzoea Mungu kapitiliza, hata cha uvunguni hawezi kukupa. Heshima inakuwa haipo pale. Hata akikupa anajua kitapotea. Hata kikiweka ndani yako kinakufa tena, maana umejaa mazoea. Kwa anauficha uso wake kwako. Nguvu inafichika kabisa, anaificha mpaka nguvu. Haionyeshi. Tabia kusema baba ameachwa na Mungu, mimi niachwe na Mungu kwa kosa gani? Kwa kujitoa kwangu kote niachwe na Mungu, kwa sadaka zangu zote hizi zinazotoa mbele za Mungu niachwe na Mungu. Jichunguze wewe, ndio umeuficha uso wa Mungu. Mungu anaangalia roho iliyopondeka. Unaambiwa kaa rohoni muda wote. Uko kazini, roho yako itabidi kukaa hivi inavamiwa. Lazima ujitakase muda wote. Ushawajenga mno. Ili kuitunza nguvu ya Mungu ndani yenu. Ili kutunza ule uwepo wa Mungu ndani yenu. Kaa rohoni, tafakari, jitakase, tafakari mambo ya Mungu. Hata unauza bajia, unayeuza mwili, roho yako inapaswa utafute muunganiko kati yako na Mungu. Wala kitu ukilizoea, hata nikwambia ninakuhitaji ndani ya siku 7, utakuja siku 5, mbili utaziacha. Utaziacha. Nataka ufanye hivi mpaka ndani ya siku 3. Utaona kero. Utachoka, utakuja siku mbili au siku moja. Mbili unaleta sababu. Nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Mungu hana sababu. Mungu hana sababu. Na kuhitaji mzee wa kanisa kwenye zamu zako zote ukave. Unapaswa uhudhurie zamu. Utaacha, utaagiza mtu nenda kanishikie kwa sababu ya kumzoea Mungu. Kama una tetemeko na hofu ya Mungu, utaijua siku yako, utaisimamia hapo unamaliza. Kwa sababu inaandikwa. Wana ofisi kwamba nyinyi kazi yenu naijua nini na hii na hii. Unaagiza mtu au unaliacha lindo. Unaacha ama hata huyu ndio unajua ni kazi yangu. Unaacha lindo ama hata mtu mmoja anakuja mtu mwingine kujitoa pale kusema wewe ni mtu. Utasema kama hujanizoea. Umepewa kazi na Mungu Baba. Fanya hivi, hiyo ni tamko. Limeenda pale katika ufalme, limetamkwa mpaka mbingu imesikia tamko limetolewa. Na mbingu zikaandika. Halafu wewe ukashinda kutimiza ile tamko la Mungu, lazima shetani akuteremshe. Maana umekwenda kinyume na agizo ambalo Mungu amekuagiza. Sasa angalia, sisi tunaagiza, nishikie, nishikie, nilindie. Niko kuiguru huku. Naomba nisimamie zamu yangu leo. Ona tunavyoharibu mbele za Mungu. Mtu anakodi mpaka ya ndege asivunje agano la shetani, kwamba ataharibikiwa. Sisi tunaita watu, nisimamie, nishikie. Hatuna uzito. Hatuna ule uzito kwamba hii kazi Mungu amenipa. Sasa Mungu ametuletea mfano mkubwa sana hapa, na tusipoamka na hapa hatutakwepa moto wa milele. Hizi zote ni mbinu Mungu anazileta tufunguke. Tusipofunguka na hapa, sijui utafungukia wapi. Kwamba kwa Mungu umepewa kazi ya mwezi mara moja, mzee wa kazi kulinda. Kwa mwezi mara moja Mungu shida zake. Mimi nitakuombea, lakini hautaona kitu kinafanyika chochote kwako. Nguvu ya Mungu inajificha kwa sababu wewe ulijificha kwake. Wewe sio mwaminifu kwake, sio mwaminifu kwenye kazi yake, ila yeye ni mwaminifu kwako. Anakulinda, anakutenga na wachawi, anakutenga na mambo yote ya kuzimu na kutenda naye. Halafu wewe unakuwa sio mwaminifu. Halafu nataka Mungu nitendee. Mungu wewe ni muongo, wewe sio muongo. Mungu na mimi unifanyie hivi, wewe ulimfanyia kwake. Chungeni sana. Haya, mwana ofisi naye anaagiza watu leo sifiki au leo nimechelewa, kutoka niangazia huko hivi. Mungu tunamuona kama Mungu, yaani Mungu tunamuona kama vile sijui kitu cha simple sana, kama vile hata mume wako unamheshimu, lakini Mungu tunamuona tambala, tambala, yani tambala la dekio kwa kazi yake, tambala la dekio. Hatuna hofu yoyote kama nimechelewa, hatuna hofu yoyote, hatuna hofu yoyote. Tunaagiza tu watu nishikie, nishikie. Hatuna hofu yoyote, hatuna tetemeko lolote lile, hatuna tetemeko lolote lile mbele za Mungu. Sasa angalieni upande wa pili wanavyotii. Angalia upande wa pili wanavyotii, upande wa kuzimu. Angalia wanavyomheshimu shetani, na bado atawala nyama, na bado atawapiga, na bado atawabanika. Lakini angalia wanavyomtii. Bado wataliwa nyama, watabanikwa, watateseka kwa misukule, lakini bado anawatii, wanamtii. Sisi Mungu atatupeleka katika ufalme kusifu na kuabudu kwenye raha ya milele na baraka za duniani kupitia karama zetu anatupa, lakini angalia tunavyomfanyia. Angalia tunavyomfanyia. Sasa Mungu ameleta somo hapa, kaleta somo. Kama hatujachukua hatua, mimi nawaambia hivi, ni wa motoni sisi. Kama mtu anakodi ndege mamilioni, mamilioni, anakodi ndege kwenda kufanya ili aongezee nguvu, mamilioni analipa kwa sababu amechelewa muda, anabidi aingie gharama tu. Ile gharama haiangalii, yeye anataka asilivunje agano lake na shetani. Haangalii gharama, anachoangalia ni kulinda ile agano lisiharibike. Haangalii gharama, anaangalia kulinda agano lake lisiharibike. Sasa sisi tumeshaharibu agano letu na Mungu mara ngapi? Tunatembea nje ya Mungu, nje ya Mungu. Huenda hata mbinguni ameshakatufuta Mungu katika utumishi wetu, hatujulikani. Huenda katika ufalme aishaweka X akatufuta, hatujulikani, akatutoka kwenye viti, hatujulikani katika utumishi wetu kwa sababu ya mizaa tunayoifanya. Mizaa kawaida, unaifanya kazi ya Mungu ya kawaida, anayekulinda, anayekusimamia, anayekuwa aisee. Ni uso cha mtoto. Mungu ana sababu. Just labda kama unaumwa, huwezi kutembea, unaumwa. Hapo hata Mungu anaona huyu afya yake imezofika. Umetoa taarifa kwa nani? Taarifa yote haipo. Tunamchukulia Mungu kawaida, na ndio maana karama zinadumaa, unabii unadumaa, utumishi unakufa. Umejazwa leo, kesho umepotea. Umejazwa leo, kesho umedumaa. Umejazwa leo, kesho umedumaa. Mnampa Mungu kazi kubwa sana kuwajaza. Mungu alikuwa anatakiwa aheshimiwe Eh? Huu ni Mungu. Tunaagiza tu. Hii sio kanisa la kawaida. Hii ni imani mpya ambayo imeletwa na Mungu kusaidia ulimwengu mzima. Kama haujiongezi, wewe ndiye mzee wa kanisa kwa vitengo vyako wote. Kwa kawaida mbingu inajificha, Mungu anajificha, sura yake inageuka upande, haitazama. Tumejaa mazoea na kawaida. Kila leo ni kawaida, kila leo ni mazoea, kila leo ni kawaida. Tunakokotwa, tunarudishwa, tunaanguka. Tunakokotwa, tunarudishwa, tunaanguka. Tunakokotwa, tunakombolewa, tunasimama, tunaanguka. Utaanguka mpaka lini? Halafu wewe ndiye uende ukatumike kule, unaangukia bado hapa. Bado unaangukia hapa. Hatujakabidhiwa ajira. Ukikabidhiwa ajira utaenda kudumu kule kwenye ajira yako. Kama unadondokea hapa leo, huna uhalisia na ibada, huna uhalisia na kazi aliyokupa Mungu, ambaye wakati wa taabu unamuita, wakati wa unaona jinamizi na kufunga inaenda kukumaliza unamuita, anaitika. Kinatuma kipande unamuita, anaitika. Ina maana kumbe wewe huna nguvu ya kutoa kipande, kumbe wewe huna nguvu ya kuzuia ufalme wa giza kuja kwako. Ukibananika katika ulimwengu wa roho unamuita. Sasa unayemuita na anakuja kukusaidia, huyo unayemuita, je, unamheshimuje? Anayekuja wakati wa taabu kuzimisha dhuruba yako. Hauna sehemu nyingine ya kumpatia Mungu akupe msaada. Tunapofarakana naye tutapita mlango gani tupate msaada, wakati Mungu tumeshafarakana naye? Tumefarakana kwa uongo, tumefarakana kwa kuto kufanya kazi yake vizuri, tumefarakana naye, tumefarakana naye. Kuna kile unapokuna upango wa zamu ya kuja mzee wa kanisa afu auji, tayari pale ni mafarakano kati yako na Mungu. Tayari umeshafarakana na Mungu. Wewe mwana ofisi unapopangiwa zamu yako ni kwa wiki mara moja, unapaswa uje uhudumie kule, ukatuma mtu, tayari katika roho umeshafarakana na Mungu hapo. Sio mpaka nikwambie mimi, tayari kiroho umeshatoka kwenye laini katika ulimwengu wa roho. Yeah? Umefarakana na hatuelewi kwa sababu sisi sio wa rohoni. Tungelikuwa tunayajua maisha ya rohoni, roho angejitambulisha mafarakano yetu na Mungu. Tumebezi kwenye biashara, tumebezi kwenye ufahamu wa kibinadamu, yaani vile vitu vya kidunia vimekamata akili, na ndio maana hatuwezi kushituka hata kama tunakosea. Yaani Mungu tunamweka kama hivi ziada. Ziada. Sasa na yeye Mungu hataki kuwekwa ziada. Yeye ndiye Alfa. Sasa Alfa mweke ziada. Yaani Alfa, Alfa. Yaani mwanzo. Nikisema Alfa, nimesema mwanzo na mwisho. Sasa mwanzo na mwisho wewe unamweka. Yaani mwanzo, Mungu ndio mwanzo. Lakini wewe ya mwanzo unachukulia kawaida. Mwanzo unamweka mwisho. Yale ya kibinadamu ndio unaanza kwanza kuyafanya, alafu unakuja hata mtu anapopokea mshahara. Anapokea mshahara, anafanya mambo yake ya kimwili yote mpaka na hela ya fungu la kumi inakuwamo. Anafanya mambo ya kibinadamu yote yanayomhusu yeye. Mungu ameweka, Mungu ameweka kwanza pembeni, Mungu pembeni kwanza. Anafanya vitu vyake vyote. Akipeleza aina anadokoa kwenye fungu la kumi, anadokoa. Anafanya mambo yake, alafu anakuja kwa Mungu sasa. Nimeleta fungu la kumi. Nimeleta fungu la kumi kwa Mungu. Nyinyi mnacheza na Mungu nyinyi. Nyinyi mnacheza na mbingu Mungu. Mungu ambaye ni Alfa na Omega, unamweka wa ziada. Anayekupa pumzi, anayekulinda, anayepigana.
Unamweka wa kawaida. Yaani anapokea mshahara, anaanza kwanza anashughulika mambo yake yote. Atafanya hivi, hata vile vya kimwili, atafanya anafanya, vikipelea, anaingia kwenye moja ya kumi anaidokoa. Aenda anaifanyia mambo yake kibinadamu. Alafu analeta fungu la kumi sasa. Au anasema hivi, niitunze, nitaiongezea, ndio niipeleke. Badala ya kuiongezea, na anaitunza, anaifuata. Anaifuata, anaitumia. Mwezi ujao nitalipiza. Halipizi. Tayari umeshaweka mafarakano kati yako na Mungu. Na halafu huwezi kujua kama umefarakana, maana mambo ya rohoni. Unazidi kufarakana Mungu, unafarakana Mungu, unafarakana Mungu, unafarakana Mungu, unafarakana Mungu. Kadri unavyofarakana na Mungu, ndivyo Mungu anavyotoka kwako. Ndivyo Mungu anavyoisha kwako. Anapoisha Mungu kwako, maana Mungu ni nguvu. Ndivyo nguvu ya Mungu inavyopungua ndani yako. Ndivyo hata nguvu ya maombi inavyoisha ndani yako. Ndivyo hata tafakari inavyoisha ndani yako. Ndivyo kukaa rohoni panapoisha ndani yako. Hivyo hivyo, maana Mungu anaisha. Kwa anapoisha ndani yako, kukaa rohoni huwezi, tafakari huwezi, kuomba huwezi, vinafutika kwa sababu Mungu yuko mbali na wewe. Ukianza kuomba usiku unashindwa. Huna nguvu. Huna nguvu ya kufanya uombe, huna. Ndivyo anavyotoweka Mungu kwako. Hofu ya Mungu inaisha. Tetemeko la kwanza linaisha. Kukaa roho utajing'ang'aniza, utatoka tu. Huwezi, kwa sababu kukaa roho ni nguvu ile. Huna nguvu ya kukaa rohoni, huna. Huna tafakari, huwezi. Huwezi kwa sababu tayari kati yako na Mungu pana mafarakano. Katika roho umefarakana naye. Umeiba fungu la kumi, farakano hiyo. Huwezi kukaa rohoni wakati umefarakana. Ni sawa na mke na mume ndani ya ndoa. Mkifarakana hamna amani ya tendo la ndoa. Labda mbakane, hamna amani. Amani inaporomoka, inaisha ya tendo. Ndivyo mwanadamu anavyofarakana na Mungu. Mungu anaenda anaisha ndani yake. Mungu, unaposikia Mungu ndani ya mtu ni nguvu. Unaposikia Mungu ndani ya mtu ni nguvu. Mungu ni nguvu. Mungu sio mwili. Mungu ni nguvu ndani ya mwanadamu. Kwa unapofarakana naye ndipo anapopungua ndani yako. Unapofarakana Mungu ndipo anapozidi kuisha ndani yako, anazidi kuisha. Utajing'ang'aniza kuomba hauwezi. Utajing'ang'aniza kukaa rohoni hauwezi. Utajing'ang'aniza kutafakari hauwezi. Utajing'ang'aniza kutenda mema hauwezi. Kwa sababu ile nguvu ya kukusaidia imeitoka. Utaona maono kwa neema. Utasikia sauti ya Mungu kwa neema, tena kwa mara moja moja. Ulikuwa unaona maono usingizi yanaisha. Ulikuwa na bubujiko kikaa rohoni mpaka unasikia mwili unatetemeka. Kwisha. Mafarakano kati ya mtu na Mungu. Mafarakano. Mwamba Mungu amekwambia njoo kwa wiki mara moja. Unaagiza mtu. Tamko la Mungu alipinga. Mungu amekwambia njoo kwa mwezi mara moja. Unachukua kawaida. Huweki uzito kwenye roho kama Mungu ameniita. Mungu ameniita ndani ya mwezi. Nikasimamia kazi yake, ameniita. Na kwa sababu yeye ndio ngao yangu, kimbilio langu, msaada wangu, lazima nikafanye kazi yake. Lazima niende. Lazima kwenye akili wewe. Lakini kwa sababu unachukulia easy, unachukulia kawaida, Mungu unachukulia simple, uwezo unaisahau hata siku. Hata umetangaza mzee wa kanisa leo, umetangazwa hapa, unaisahau. Hata kama ni kesho, umetangazwa Jumapili, kesho ni siku yako ya kuja hapa. Ah, nimesahau, imeshafika Jumanne. Unasahauje? Kwa sababu una kawaida kwa Mungu. Kipindi.
Kipindi unasoma jina lako hapa, mbingu ilichukua ripoti. Kipindi mtangazaji anasoma, mbingu ilichukua ripoti ikaandika, alafu umesahau kwa sababu hujaweka maanani, hujamaanisha. Unaweza kusahau kwenda kufunga duka lako, ukasahau kwenda kufunga duka la kuuza. Unaweza kusahau kwenda asubuhi kutafuta dagaa ili kuuza, ukasahau. Ukasahau kwenda kwenye biashara yako. Unaweza ukasahau. Unaweza ukasahau kwenye biashara. Inakuwaje kwa Mungu unasahau? Kwa sababu hujamaanisha. Kwenye biashara utasahau kwa sababu unajua hii inaingiza kipato kwa watoto wangu wale. Akili yote inakaa pale, hautasahau. Lakini kwa Mungu unaona kama naenda kushinda bure, sipati chochote kile cha kibinadamu, unasahau. Sababu tunaona Mungu, ukimwona Mungu taka taka. Lakini jambo la kimwili usahau. Kwa sababu kuna pesa unaipata mkononi inaingia, hauwezi kusahau. Lakini kwa Mungu anayekulinda, ambaye anaweza akaizimisha riziki yako, ukaenda na usipate hata mia, akakufunga, unamsahau. Kawaida inaua, kawaida inaponza, kawaida inaua karama, kawaida inaua utumishi, inakuchinja kawaida. Kibinadamu, mwanaume anayekutunza utamheshimu zaidi ya mzazi wako. Kibinadamu, mwanaume ambaye ukitoa hivi ameshasimama, anakufanyia, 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 utakuwa mwangalifu mno, usiharibu yale anayokufanyia, usiharibu yale anayokufanyia, kwa sababu utaona kama ndio Mungu. Hata wazazi utawachukulia kawaida, lakini huyu unaona ndio Mungu wako, ndio kila kitu chako. Ukija katika roho, Mungu ndiyo kila kitu kwa mwanadamu. Hapo sasa hivi tangia umekaa, nikikuuliza umepumua mara ngapi, unaweza kunijibu wewe? Lakini hesabu yako ya pumzi yako Mungu anayo. Nikikuuliza kwamba mwanadamu nihesabie nywele za kichwa chako, utanihesabia? Lakini Mungu anaweza kazihesabu na akazijua, na sio kuzihesabu, anajua ziko nywele ngapi. Pumzi unayopumua anajua hesabu kwamba huyu leo kapumua mara 10,000, anajua hesabu ya pumzi yako na anaweza kuisimamisha pumzi. Lakini huyo ndio tunamuona kawaida, tunamuona kawaida, kazi yake kawaida, kuomba tutaki kawaida, kawaida, fungu la kumi kawaida, sadaka ya hapa kenda kawaida, sina nini kawaida, kazi yake kawaida. Simama leo mzee wa kanisa hubiri, mimi siwezi, kawaida, siwezi, mimi siwezi, sijazoea. Hubiri wewe zamu yangu, kawaida, wapi kawaida, kona zote kawaida. Alafu unataka kwamba uende mbinguni, unataka kwamba kutumie wewe ambaye leo unamuona kawaida, kawaida, kawaida. Leo simama hapo, fungua ibada, siwezi, kawaida. Na yeye akisema siwezi kukulinda, na yeye akisema siwezi kukulinda, siwezi kukuwekea ulinzi wewe, kwa sababu mimi hutaki kunifungulia ibada yangu takatifu, na mimi siwezi kukulinda. Kazi yake kawaida, wanakwaya pale kawaida, Tuje zetu sije sawa tu, kawaida, kawaida, ibada kawaida, tuje Jumapili tusije kawaida. Tunajaa kwa matukio, hata ibada Jumapili unakaa nyumbani unaridhika kawaida, na unaridhika unakaa nyumbani ibada Jumapili, leo sijajisikia kwenda kanisani, kawaida. Unachukulia kawaida hata kumwabudu Mungu unachukulia kawaida. Why kawaida? Mungu asiyekuwa na mzazi, ambaye yeye mwenyewe ajue alikuwa akawa Mungu, Aliyejikuta tu yupo, hajazaliwa, hajaumbwa, kiumbe kisichojulikana kimetoka na nini, ukiabudu unachukulia kawaida. Kama watu wanamwabudu shetani Na wanafuata taratibu ambazo wamepewa na wanazifuata, na wanamwabudu shetani, na mwisho wa siku ni kufa na kuliwa nyama. Lakini wanafuata sheria na kanuni walizopewa na shetani wao, wanazishika kwa amri zote walizopewa. Leo tuna Mungu wa kweli, tunamfanyia haya. Kawaida sadaka, kawaida fungu la kumi, kawaida mambo ya kikwama. Mimi sijui nimekuwaje tu, yaani mambo yangu hayaendi. Angalia fungu la kumi pale, kama niko sawa. Unajua kama ni laana unapoiba fungu la kumi, kama ni laana hiyo unaibeba na kilichomo ndani yako kinalaaniwa, ambaye ni karama na yenyewe kama inalaaniwa, haujui kama ni laana, unakula mpaka ya Mungu. Alafu unakuja unaniletea kesi ya biashara yako imefunga mimi, ngoja ifungwe. Kawaida tu, kawaida tu, kawaida, kawaida, kawaida. Kuja kanisani kuchelewa ni kawaida yako. Unachelewa kila leo, mbingu haikuandiki. Hauandiki kama umehudhuria ibada. Huyu ni Mungu. Hakuna longolongo kwa Zumaridi, ni kunyooka kama rula. Mungu anayekutetea, Mungu anayekutoa gizani, kuanzia kimwili anakutoa kwenye giza totoro, anakupa mwanga hata mpaka watu wanakushangaa. Anayekutoa kwenye giza, kwenye giza, kwenye kulala njaa, kwenye giza, kwenye kuonekana kama vile chokola miaka, anayekuweka nuruni hata wanadamu wanakushangaa, unashindwa kumheshimu Mungu ambaye amekutoa katika hatua fulani kwa mapigano yake, akakuleta katika hatua fulani. Huyo Mungu ndio unamwona wa kawaida. Kazi yake yoyote lazima uheshimu. Tunafarakana na Mungu, na ndio maana hata nguvu ya maombi inatoka katikati yetu, hata nguvu ya kutafakari inatoka katikati yetu, hata nguvu ya kukaa roho inatoka, kwa sababu tunakuwa na mafarakano na Mungu. Mungu anakuwa mbali. Utawezaje kuomba Mungu yuko mbali na wewe? Utawezaje kukaa rohoni Mungu yuko mbali na wewe? Utawezaje kutuliza fahamu? Kutuliza fahamu inatakiwa nguvu. Hiyo ni vita. Hiyo ni vita baina ya Mungu na shetani. Hauwezi kukaa rohoni kama Mungu yuko mbali na wewe. Nakwambia utatoka tu. Utawekewa vipingamizi vyote na shetani, utatoka rohoni. Utatoka rohoni, nakwambia utaweza. Rafiki, utapenda kutafakari tu kama tafakari, ukatafakari tu bila nguvu ya Mungu. Mafarakano baina ya mwanadamu na Mungu. Unajua umeshafarakana hujui. Ushapigwa X nyekundu zamani. Unajihesabia haki, mimi ni mzee wa kanisa. Mungu alishakutoa. Hesabu ya mzee wa kanisa. Mimi ni mwana ofisi, ushatoka. Shatoka. Na ndio maana huwezi kujirudisha, unakosea tena. Ukirudisha unakosea tena. Mbingu ilishakufuta. Mimi ni mtume wa Zumaridi, umefutika katika hesabu ya mtume mbinguni. Kwa sababu ya mafarakano. Unaifanya kazi ya Mungu kwa mazoea, kawaida tu. Yaani huna ile hofu kwamba naenda kwenye kazi ya Mungu. Hofu huna. Kesho ni zamu yangu ya uzee wa kanisa. Nataka nipange mpango wangu, niamkie nimeshafanya kazi ya Mungu. Unakurupuka tu Hata rohoni huna wazo lolote. Mungu lazima tumtangulize kama yeye anavyotusimamia. Na ndio maana sadaka shetani anafunga milango, kwa sababu sisi tuna mafarakano kila siku na Mungu. Kila siku na Mungu tumefarakana. Tumefarakana leo, Tumefika tena milango shetani anaibana ya sadaka. Kwa sababu shetani, Mungu akishakuwa mbali. Hebu Elia simama hapo. Simama hapo. Wewe simama hapo. Unaona? Huyu sasa Elia atukuze mfalme Israeli. Anahitaji amuone sasa Mungu. Elia yuko huku mbali. Umeona? Lakini utendaji wake wa kazi una mizaa. Umeelewa? Ile ni mzee wa kanisa mizaa. Ile ni mwana ofisi mizaa. Ile ni mtume, hapo najaribisha watu wote ndio kubwa. Ile ni mtume mizaa. Ana mizaa tu. Kadiri anavyokuwa na mizaa ndivyo kadri anavyogombana Mungu mpaka anazidi kutoka Mungu, anazidi kutoka Mungu, anazidi kutoka Mungu mpaka Mungu amefika huko. Umeelewa? Anapotoka Mungu usifikie tabaki huyu yuko hivi. Hawezi kubaki tupu. Kama vile kuna roho. Anapotoka njoo wewe. Huko kwa mfano shetani huyu Mungu. Huyu yuko hapa. Sawa? Yupo karibu na huyu. Umeelewa? Yupo sawa. Kwa wakati huo sasa huyu anakaa rohoni, anatafakari, anafuata sheria za Mungu, atukuze fahamu zaidi. Anahudhuria vipindi, anahudhuria kama ni mzee wa kanisa anahudhuria, kama ni mwana ofisi anahudhuria, kama Mungu anapotaka, fungu la 10 anatoa, shukrani hii kesho anatoa, iko vizuri na Mungu. Kwa Mungu wakati huo anakuwa yuko hivi, mkumbatie huyu. Anakuwa hivi, Mungu anakuwa ndani ya huyu. Anakuwa ndani ya huyu kwa sababu huyu anafanya maelekezo aliyopewa. Anakuwa Mungu yuko ndani ya huyu. Kwa hiyo huyu akitaka kuomba hawezi akashindwa, kuna nguvu inamsaidia. Huyu ataka rohoni hawezi kushindwa, ipo nguvu inamsaidia. Akitaka kutafakari, ipo nguvu inamsaidia. Nimkumbatia. Adui akitaka kuja sasa, adui hapa anaanza kumnyemelea huyu, kumtafuta huyu. Mungu amemkumbatia. Adui anatafuta mbinu ya kuingia kwa huyu, anashindwa kwa sababu huyu amekumbatiwa na Mungu. Nimeeleweka kini? Kakumbatiwa na Mungu. Kwa hiyo adui anatafuta niingiaje kwa huyu nimpate. Huyu ameshikwa. Sasa huyu yakianza yale mazoea, akianza hata anaambiwa, anaanza kuacha kutoa sadaka fungu la 10, huyu anaanza kumwachia. Mwachie kidogo, mwachie kidogo hivyo, anaanza kuachia. Mungu sasa anaanza kutoka. Atukuzwe mfalme zaidi. Haya, wewe njoo kwenye ofisi, kwenye zamu yako, haji achia. Fikisha hapo. Unaona Mungu anaanza kutoka. Huyu anasogea, sogea tu tu. Unaona anasogea. Huyu anaambiwa labda kwamba leo ni zamu yako kusimama mzee wa kanisa kwa mbele kufungua kipindi. Ah, fungua wewe. Mwachie kabisa. Unaona? Kaa pembeni hapo. Unaona Mungu ameshamwachia, yuko hivi sasa peke yake. Mungu lakini yuko karibu. Huyu anazidi kusogea. Atukuzwe mfalme zaidi. Sasa huyu anataka sasa hata anamwambia mtumishi wa Mungu, naomba kesho wai na kuita ofisini kwangu, wai kuja ili kutoa sehemu fulani. Umeelewa? Ana haji ile siku haji, anachukua simu. Baba nisamee, ni nani nani? Sogea. Shetani anasogea, Mungu anasogea. Huyu anakuja, anazidi kuja, huyu ameshafika mbali. Huyu anaanza kuja sasa kumfuata huyu. Kwa sababu ya huyu ashiki yale ambayo namuelekeza mimi. Mungu anaanza kufutika, anaanza kutoka, anaanza kutoka. Haya, huyu sasa tayari anaanza kuhangaika kukaa rohoni. Maana tayari Mungu ameshaanza kutoka. Haya, anza nenda, nenda kutoka kule mbali, endelea tu kwenda. Anazidi kwenda Mungu. Kulingana na huyu anavyokuwa, anavyojiweka ndivyo Mungu anatoka. Kadri anavyojiweka ndivyo Mungu anatoka. Amkeni muombe, haombi, Mungu azidi kutoka. Kaa rohoni hawezi, Mungu azidi kutoka. Huyu anasogea, anasogea, anamvuta tayari. Mkumbatie tayari. Kashikwa na shetani tayari. Mungu tayari yuko kule mbali. Kuja kuanza kumtoa huyu. Kuanza kumtoa huyu. Ili yule aje tena aanze kupiga hatua kuja tena kwa huyu. Ipo kazi. Ipo kazi. Atahangaika kuomba hataweza, kashikwa na huyu, ataombaje? Kukaa rohoni hataweza, kashikwa na huyu, atakaaje? Kuamka saa 8 maombi hawezi, hata Mungu ambaye ni nguvu yuko kule, Mungu shetani yuko hapa. Atatumia jitihada gani huyu ili amtoe huyu, ili Mungu arudi kwa huyu tena amiliki? Baba nisaidie, siwezi kukaa rohoni, siwezi kutuliza fahamu, siwezi kitu, siwezi, umeshashikwa. Ulizembea masuala ya Mungu tuliona kawaida, lakini kwa nini wewe zamani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi? Mimi najishangaa, unajishangaa umeshashikwa. Baba ukawa siwezi kuomba, siwezi maono sisi mazuri siyaoni, siwezi kuona maono, siwezi kukaa rohoni, siwezi kuomba, chochote kile cha kimungu nashindwa kukifanya. Utakifanyaje umeshikwa na adui kiasi hiki? Nenda kwenye ramani ukasome. Utakutana anakutana vitu vyake vyote ambavyo jinsi alivyoshikiliwa na shetani. Sasa ili kusudi shetani atoke, toa sadaka. Tena tukia umwaga damu ili kusudi huyu akuachie. Na damu huna, utabaki kushikilia hivi, yaani karama yako sasa inabakia hivi imedumaa. Maana damu huwezi kumwaga ili umtoe huyu aliyekushikilia pale. Mwaga damu. Mtumishi, mwaga, leta damu hata ya kuku hapa. Tutoe, maana umeshashikwa wewe. Hivi ndivyo mnavyoshikwa. Na Mungu ndivyo anavyokaa mbali. Na unajikuta maombi huwezi, maana umeshikiliwa hivi. Kukaa rohoni huwezi, kutafakari huwezi. Nikitamka jambo lolote lile kwako zuri, utaona alifanya. Huyu atatukana ndani yako. Atatukana. Nikisema sadaka, huyu atalalamika ndani yako. Hii sadaka isipate kibali, atalalamika akiwa ndani yako. Hii sadaka yule asiipokee, ili kusudi arudi kwako. Ataanza kutoa maneno huko rohoni, amekushika. Anaanza kutoa matusi, maneno. Nikisema hivi unachukulia kawaida. Jamani, tutoe sadaka, tutoe madhabahu kawaida. Tuseme na nini kawaida. Tuseme nini kawaida. Umeshikwa. Sio akili yako. Kumbandua huyu, labda utafute sadaka ya damu ya kumtoa. Ya kumtoa. Mwaga damu, iwe ni mbuzi, mwaga. Iwe ni nini, ili umbandue. Haumbandui bila sadaka. Utainuliwa leo, utaona kama umepanda panda, unashuka tena, kwa sababu jamaa bado ipo. Mungu ataanza kujitahidi kwanza kurudi. Ukombozi umefanyika, ukombozi umefanyika. Mungu anaanza kujitahidi kurudi, kuvutika, kurudi, kuvutika, anaanza kupiga hatua, anaanza kuvutika, anaanza kama kurudi, anaanza kuchukulia taratibu, pole pole, kupitia nini? Kupitia ukombozi au nini? Anakuja pole, au anasita tena, sita, simama hapo, anasita tena, akiangalia hapa, ana jamaa bado limekaa, limekaa. Unaanza kusikia kale ka uwepo kidogo, kabla Mungu anaanza kuja kale ka uvumi kidogo, unaweza ukasikia kidogo kale ka uwepo, unaweza ukasikia, lakini hii lipo hapa, hujalimwagia damu ili toke. Unakuwa ukiinuka unarudi tena, ukiinuka unarudi tena. Ukombozi inakuachia kidogo, kwa sababu umepata neema ya ukombozi, inakuachia kidogo. Umekombolewa hapo, unaanza kusikia kauwepo, unaweza kusikia kauwepo, unakasikia, unaweza kusikia nguvu, unaweza kusikia kidogo. Ukisikia sikia tena kidogo, mbona tena ile hali inataka kujirudia? Mbona tumekomboa tu juzi. Mbona hujamwaga damu hata ya kuku hujatoa ya kumbandua huyu kabisa atoke. Maana jinsi mimi kama nanipa kazi najitetea mimi ni mwage damu kuwasaidia, ndivyo mnavyoshika Bwana. Haya, katika roho unakuwa hivi. Haya, ikitokea neema mimi nikatoa sadaka, kwa natolea kanisa langu sadaka, anakuachia kwa sababu ya sadaka zangu mimi, anakuachia, anakaa hatua ndogo tu hapa hivi, sio mbali, anakaa hivi sababu hujatoa sadaka wewe, nimetoa mimi. Anakuachia kidogo, anatulia hapa, anakuwa anakusikilizia kiroho na kuangalia. Mungu anaanza kuja taratibu, anakufuata wewe sasa, anakufuata wewe sasa, anakuja kupitia ile sadaka yangu mimi ya ukombozi, mimi nimekukomboa, ile ya mwezi wa 7 au mtoto niliomwaga tu kwa ajili ya kanisa, nimesimama kuliombea kanisa, kuliombea, kuliombea, anaachia.
Kiroho anakaa karibu tu hapa. Huyo hujagamika kuja kutoa, anakaa hapa karibu, anaanza kuangalia. Akiona tena Mungu yuko hapa, anaanza kusikia ka utukufu. Anaanza kusikia ka utukufu. Anaanza kuona kama maono kwa usiku, anaanza kuona mara kachenga, mara kalazimika, anaanza kuona mara kalazima kama maono, mara asikia utukufu na mfunika, ujue Mungu amekaribia. Kakaribia. Huyo naye anategea, anaangalia. Unashika sheria za huyu, unafuata. Nikitamka tamko, naomba kesho mje wote, ukapuuzia, anaanza tena kurudi. Anaanza tena kurudi kwako akushike. Nikitoa neno tu, naomba kanisa zima asiama kukosa, aje asikilize ujumbe. Mimi na mambo yangu mengi bana, anazidi kusogea. Huyo amesha stop, huyo anasogea. Mtumishi wa Mungu, naomba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo anasema anapokea, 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 pokea tu, lakini apokee ile kwa kumaanisha maanishi. Anasogea, anamshika tena. Mungu anabaki hapa. Akishamshika tena, kuja kutoka tena hapa, itoke tena sadaka. Itoke tena sadaka ya kumbandua hapa. Na ndio maana sadaka hazikomi. Itoke sadaka tena kumtoa shetani, mwaga damu. Sio kitu cha kawaida huyo. La sivyo atakubeba. Mbebe, mshikilie, tembea naye. Tembea, nenda naye, atakubeba, nenda naye tu kule. Utaondoka naye. Utaondoka naye hivi, tembea mpaka huko, nenda huko kule mbali. Mpaka ziwa la moto. Mpaka ziwa la moto. Anakubeba hivyo mpaka motoni. Mungu anabaki amesimama hapa. Hana ujanja Mungu. Sababu amemruhusu shetani. Anaanza kutafuta niingie kwa nani anitumikie. Huyo ameshaniasi tayari. Kisha na anaweza akawa yuko hivyo, ameshatoka hivyo. Na umo kanisani na unasali, lakini huko umeshikiliwa huko hivyo. Kila nikisema kitu lolote wewe unapinga. Nikisema sadaka wewe unapinga. Nikisema wai ibadani hawai. Kaa rohoni haukai. Amka omba samane haamki kuomba. Fanya hivi huko na kule shetani. Mwisho wa siku kikuta mauti ndio moja kwa moja kwenye moto au kuzimu. Ndio kazi ambayo mnanipanga. Ukiambiwa toa sadaka tena tena, ndio haya ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Mungu huku, wewe mbali. Na Mungu akishakaa mbali na wewe, umeshafarakana naye. Fungu la kumi unaiba, anazidi kutoka tu Mungu, anazidi kutoka. Sadaka ya kawaida ya pale unayo mfukoni mama, unayo na Mungu anakuona unayo, ipo kwenye mfuko wako, ila hauinuki kuitoa hapa. Hautoi. Ndivyo jinsi Mungu anavyotoka kwako, na ndivyo shetani anapopiga hatua kukufuata. Huinuki. Fungu la kumi unalo, unalipangia mambo yako, umeliiba na la Mungu. Ndivyo Mungu anavyotoka. Unavyogombana naye katika roho, ndivyo shetani anapopiga hatua kukufuata. Akikushika, kumtoa ni sadaka, ni damu. Ukitoa sadaka tu ya kawaida, anakaa kidogo pembeni hivi, kidogo tu, anarudi tena, maana ile haijatengenezeka nguvu ya kumsukuma kwenda mbali. Mkiamua toa fungu la kumi, kama nataka hela zenu, toa sadaka hapa ya kawaida kwa uaminifu, mtumishi. Toa, mbona sadaka niweki rohoni? Toa hii ya Jumapili kwa uaminifu. Toa kwa uaminifu. Unaweza kainuka tena hewa ya mkono, fika na hewa ya mkono, hewa haina chochote, mkono hewa hivi. Unafika unaweka hivi kusudi watu wakuone umeinuka. Unaweka hivi, kumbe kiroho unazidi kutoka, Mungu anazidi kutoka. Ndivyo sasa inavyokuwa mpaka kwenye ziwa la moto. Kwanza kabla kufika motoni lazima nikushushe kuzimu. Lazima nikuteremshe shwi nikakuonje nyama kwanza. Baadaye sasa ndio Mungu akikuchukua moto, maana alikufundisha Maana alikupa njia, maana alikuelekeza. Alikuelekeza. Kama sasa nimeambia jamani, tufanyeni juu chini hii sherehe. Fanya juu chini wewe, yani wewe usiseme sina. Fanya juu chini, Mungu atakufungulia tu milango. Shetani ameshalisikia hilo neno ambalo nimekuambia mimi. Ameshalisikia. Na sasa yupo anategea na kuangalia tu ili akuingie, ili uone kawaida. Ili akuingie ili kusudi uone kama ni jambo la kawaida, uone kawaida kabisa, usishughulike kwa chochote ili asherekee. Kaini watumishi wa Mungu, nimetoa mfano mkubwa sana hapa. Mfano ambao nimeutoa hapa, kama una akili zako timamu na kuchukua tu kama kumbe hivi ndivyo inavyokuwaga katika roho, ila kwa sababu wewe unakuwa hauoni picha inayoendelea, ndio hii hapa. Kiroho ndivyo mnavyokuwaga.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.